GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Lakini jiulize, kilichotendeka ni sahihi kwenye sheria za nchi? Ni sahihi? Lakini kwenye amri zile za 10 za Mungu ni sahihi? Bahati mbaya sana sheria zile za nchi zilizojadiliwa na kutungwa na bunge nyingi zimetokana na zile sheria 10 za Mungu. Zote zinazungumzia makatazo. Na pengine amri ya 5 kwenye zile amri za Mungu ni usiue, ambayo kimsingi kwenye katiba na sheria za nchi kuua ni makosa, si ndio hivyo? Lakini pia najiuliza, ukishaua ukagundua umeshatenda kosa la kuua, hata usiogope, bado shetani akaendelea kupa moyo wa ujeuri, pamoja na kuona mke wako amesharehemika ni marehemu, pamoja na kuwa watoto wapo kwenye chumba hiki kimoja na sebule, unawaona watoto wako wanne, bado ukatoa na maamuzi ya kumuua na wewe mwanamke. Shetani alichukua nafasi kubwa sana kwa huyu kijana, kubwa sana sana sana, akiamini kwamba yeye amefunga ukurasa, kwamba hakuna kesi polisi, hakuna kuulizwa na hakuna majibu. Lakini najiuliza, ni kweli ukurasa amefunga? Lakini ukurasa umefunga hapa duniani, kwa Mungu umeufunga? Huwezi kuufunga ukurasa, kwa Mungu ndio kwanza unaofungua ukurasa. Na pengine machozi ya watoto hao watakao wamebaki, watakaolia kila saa kwa kumkumbuka mama yao, na wewe baba pia, yataendelea kuweka pabaya siku hiyo ambayo tunaamini ndio siku ya paradiso, ndio siku ya kwenda huko mbinguni kuhesabiwa. Tutakukuta, inawezekana haupo na sisi, inawezekana tukakukuta ukimwangalia Mungu kama mita 5,000 huko, kitu ambacho hatuombei. Ndugu zangu, panapokuwa na conflict kwenye ndoa, panapokuwa na machafuko kwenye ndoa yako, ambayo kwa sisi Wakristo tunasema ndoa kitakachotuachanisha ni kifo. Kama kitakachoachanisha ndoa ni kifo, hawa wameachana, hawa wameondoka pamoja, lakini kuondoka kwao pamoja kweli kuna baraka za Mwenyezi Mungu hapo? Tusichukue maamuzi magumu ya kikatili. Huu ni ukatili. Tunajiuliza, hapakuwa na njia nyingine ya hawa watu kushughulikia migogoro yao? Ipo njia nyingi tu kuliko kufikia maamuzi ya kutenda hivi. Unajiuliza, nini kazi ya dawati la jinsia kule polisi la kuzuia ukatili? Kama ni Mkristo, nini kazi ya mchungaji na baraza ya ndoa iliyopo kanisani? Kama ni Muislamu, kazi ya mashehe na mabaraza yake kule, kazi ya imamu ni nini? Lakini kwenye utawala huu uliotengenezwa na serikali, nini kazi ya baraza la nini kazi ya ofisi ya idara ya ustawi wa jamii? Nini? Kote huko hujaenda ukaona maamuzi ni kufunga ukurasa, ni kufunga nyumba. Nyumba hujafunga kwa sababu watoto wapo, wataendelea pia kulia kila siku. Ni wasii ndugu zangu wa Kristo na ambao sio wa Kristo, watu wote tulioko hapa wa madhehebu tofauti, acheni meemko, acheni hasira ambazo badala yake ni hasara, tena hasara ambayo haiwezi kuisha. Hii sio hasara ya mahindi useme mwaka huu usipovuna mwaka kesho utapata. Hii ni hasara ambayo kwako umeiwekea hapa duniani na mbinguni, na pengine unastahili adhabu kubwa kuliko ambayo umempa mwenzako kwa sasa. Upo uwezekano mwanadada huyu amelala hapa, tutakapokuwa siku ya hukumu, au huyu bwana wameshatengwa kule mbinguni, ukamkuta Magdalena analimia bustani ya Edeni nzuri, lakini wewe bado unahangaika kutafuta njia ya kuelekea kule. Upo uwezekano.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama Fika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 861382972152.